Mwanzo tulikuwa tunasema tunatengeneza kikosi. Kikosi kwa 70% kilikuwa kipya. Baadhi ya wachezaji wetu wengi tuliokuwa tumewaacha ambayo waloweza kutuferisha ndani ya misimu mitatu mfululizo tulikuwa tumewaacha. Kwa hiyo ina maana tulikuwa na wachezaji wapya. Na wachezaji wenyewe ni chipkizi, ni wachezaji wadogo wenye hali na morali. Kwa hiyo hawawezi kugeni mara moja wakaweza kuwa tukawa na timu yenye kushikamana. Kwa hiyo lazima tukae. Ina maana timu imekwenda kila tunapokwenda. Juzi kocha, sisi tulikuwa tunajua timu ishafika 70%, lakini kocha akasema ndo kwanza 51%. Kwa hiyo hadi hapa bado tunajenga timu. Tunaamini tunajenga timu, lakini tulipofikia sisi kwa hawa wengine wote tunaona kama wadogo kujisemea Mzaramo mimi. Usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzio huwezi kumchungulia, mtapambana. Kwa hiyo tunaamini hawa tunaokuja sasa hivi wote watakaofuata kwa uwezo wetu na mahali ambapo tulipo sasa hivi tutapiga mmoja badala mmoja. Yoyote tutakayomkuta pointi tatu zetu zinachelewa tu, lakini tutakapokutana naye atatupa, tuna hakika.
Kwa nini mwaka jana, msimu uliopita, kama ulivyosema kwamba hamkuwa vizuri zaidi, wachezaji kidogo walikuwa na
Hakuna asiyejua. Ukimuuliza mwana Simba yoyote anajua. Msimu wa mwaka jana unaiona timu inacheza, mwisho kikatokea kile kitu kilianza msimu wa mwaka juzi mwishoni, ambayo watu wanasema mpira hautembei, biriani haitembei. Ina maana kulikuwa na baadhi ya wachezaji walikuwa wajetumi. Unaona pasi zinapigwa za nyuma mbele, mbele nyuma. Tulikuwa tunaamini kwamba baadhi ya wachezaji wanatushotisha. Na baada ya kuondoka wale wachezaji wakaenda kwa wenzetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini wale ndio waliokuwa wanaturudisha nyuma. Baada ya kupewa timu Juma Mgunda, Ramadhani Mgunda, ndo akaanza kutuibulia sasa kina Chasambi, kina Edwin Charles Balua, kina Sare Karabaka, akaanza kuwainua. Ukawa unaona sasa Simba inakuja kwenye kasi. Kwa hiyo kutoka pale viongozi wakaangalia, kumbe mpira unachezwa na watoto. Msimu huu tumekuja na vitoto wachanga kabisa. Kwa hiyo wale ambao wanaotakiwa wastaafu wamehamia pande ya pili. Kwa hiyo Simba ina vijana wenye hali na morali kuweza kutupatia matokeo. Tunafurahishwa na uwezo wao wa wachezaji wote tulionao.
Sasa unadhani huko walikokimbilia ndiko walikokuwa wakichochea magogo kuhujumu?
Ni lazima hata ukiwa na mke yuko nyumbani alafu umemwacha, alikuwa anaongea na jirani na chanzo kilikuwa kile, akaenda pale akaolewa, jua huyo alikuwa anakuumiza tokea mwanzo. Kwa hiyo hii haina kipingamizi.
Kuna wengine tunasikia kwamba wanataka kurudi kule walikokuwa na kustaafia huko.
Simba mchezaji akitaka kurudi lazima tujiulize, kwa sababu mchezaji kuachwa Simba ni lazima kutakuwa aidha kiwango kimeshuka au ulikuwa mbadhirifu. Kwa hiyo urudi, nini kilichokuondosha? Simba sasa hivi tunaenda mbele, haturudi nyuma. Kwa hiyo tuna hakika kabisa tunapokwenda kama tunaenda mbele, mtu atakayerudi da anatushawishi na nini? Hali itakuwa ngumu ya yeye kurudi.
Na wanasema mtoto akinyia kiganja lazima unakiosha.
Hiyo kwetu Simba sasa hivi hakuna, kwa sababu Simba hii ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela unatakiwa ufanye. Mtu akikufanyia ubaya basi na wewe unamfanyia ubaya. Kwa hiyo ubaya umerudi. Kwa hiyo Simba ya ubaya ubwela hatutakiwi tena kuchezea watoto. Mtoto awe kanani kafanya kosa arudi, hapana. Akaanze maisha yake na sisi tutatafuta mengine hivi. Akirudi nyumbani basi awe mfungo wa pipi. Yaani inamaanisha kwamba marehemu tunaenda kuzika kama kweli ni mwanetu. Ya, tulitoka Dar tukaingia Tabora, tumetoka Tabora baada ya kupata pointi tatu tumekuja hapa nani Manyara.
Tuambie basi mchezo pengine huo wa Simba atakuwa ugenini kuikabili Fountain Gate FC, unaizungumziaje hiyo mechi siku ya Alhamisi?
Mechi haitakuwa rahisi kwa sababu Simba kila timu tunayocheza nayo mara nyingi huwa wanaahidiwa bonus. Ya, wakiwa wanaahidiwa, kwa hiyo tukifika kuna kwa na vita, na haijawahi mechi ya Simba yoyote toka tumeanza ligi ikawa nyepesi. Mechi zote pointi tatu zetu tunapata kwa jasho na damu. Wachezaji wanapambana, wanaonyesha uwezo mkubwa ili kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunaamini malengo yetu ni kuchukua ubingwa, na ili tuchukue ubingwa tunatakiwa kila mechi tutakaipata tushinde. Kwa hiyo tumekuja kuchukua pointi tatu hapa, bila shaka naamini tutazipata, lakini sio kwa wepesi, lakini tutazipata kutokana na timu yetu, uzuri wa timu yetu. Tuna wachezaji wenye kiwango kizuri kabisa, wanajua kupambana. Tutachukua pointi tatu hapa.
Tumeingia Manyara baada ya kutokea Tabora, target kupata alama 3 hapa Manyara. Alama 3 za Tabora tushazipata. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu tukiwa na afya njema tele. Misafara ilikuwa ya kumwaika, kamati ya Lombaya, mpira pesa, terminal.
Tumeingia Manyara, tumevamia Manyara, target ni kupata alama tatu sahihi, lakini naona kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutapata alama tatu pasi na shaka na yote.
Kwa nini mna jeuri ya kiwango hicho?
Hii kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru sana technical bench na mwekezaji wetu Mo kwa kupitia Fadlu David Guardiola Mwembamba na technical bench kwa ujumla. Usajili kwanza uliofanya mwekezaji wetu ni usajili mkubwa sana ambao wana Simba tuliutarajia, sababu tuliokuwa nao kipindi cha nyuma tuliona wachezaji wao na hao tuliokuwa nao sasa hivi tunaona kabisa mpira jinsi ulivyokuwa wanavyocheza. Kadri siku zinavyokwenda timu inakuwa inazidi kuzoeana, na kama sasa hivi mwalimu naona kama ashaanza kukipatapata kikosi chake cha kwanza kwanza, yani nakiona. Na ukiangalia asilimia kubwa wachezaji karibu wa mwaka jana na miaka miwili tulikuwa nao, watano ndio wana nafasi, lakini wengi wote hawana nafasi. Sababu kama sasa hivi nikiangalia golini kama la pale yupo, kuja kuangalia namba 2 Shomari Kapombe, 3 Shabalala, 4 Che from Maloni pamoja na Hamza, 6 pale Wakili Msomi, Yusuf Kagoma, 7 Kibu. Nikija kuangalia pale namba 8 pale, namba 8 na ndugu yetu Fabrice Luamba Ngoma Terminal 3, namba 9 Ateba, 10 kama unavyoona au Chese Aua. Afu pia ukiangalia namba 11 Elie Mpanzu Drill Machine. Kwa hiyo na wachezaji ambao wenyewe ready na wenye kujua wana Simba tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mapasi milioni naona kabisa timu yetu hii, hata slogan yetu ubaya ubwela, iko vizuri na iko moto kweli kweli.
Na pengine unafikiri dakika 90 zitakuwa nyepesi au ngumu kiasi gani kwa Simba kuweza kupata hizo alama tatu, kwa sababu nao Fountain Gate wanazitaka hizo alama tatu kwa Simba?
Hamna timu ambayo haitaki alama tatu. Tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini Simba target yetu tupate alama tatu zingine, tujumlishe na za Tabora, turudi Dar es Salaam tena tukiwa tayari tuna alama 6. Hiyo ndio target yetu. Na wenyewe Fountain Gate wanalielewa. Hata msemaji wao anaitwa Mbuzi Sambuzi. Yeye kama yeye Sambuzi ajue kabisa sisi tumekuja kumchinja. Na siku ya Alhamisi unajua wenzetu wakina kaka Juma mwaga maji, hiyo ndio inakuwa siku yao ile ya kuanza kuweka dua na uzwa kwenda Ijumaa kwenye ibada. Kwa mimi sina wasiwasi kwa kutegemea kikosi changu na imani kabisa Isambuzi tumekuja kumchinja pasi na shaka na yote.
Asante.
Pamoja.
Simba ni kubwa, ina consistency nzuri ya kufanya vizuri tangu msimu umeanza, lakini ukubwa ambao ameuzungumzia ni kwamba makachero ni wengi, wamekuja kutufuatilia sisi tangu siku ya kwanza mpaka mara ya mwisho tunafanya mazoezi yetu tukiwa hapa Babati, jambo ambalo ni uongo na anajidanganya. Kitu ambacho mimi nimewaambia pia mashabiki wa Simba kwamba linapokuja swala la Fountain Gate yuko Tanzanite kwa raha, hiyo hainaga kaamkaje, hainaga kafanyaje. Sisi wimbo wetu hapa huwa ni alama tatu, yaani ukubwa wako unakuwa ni nje kabla hujafika hapo Tanzanite kwa raha. Huo ndio ujumbe ambao nimewapa na wanatakiwa walale wakilifahamu hilo kwamba Fountain Gate akiwa Tanzanite kwa raha hakuna stori zingine zozote ambazo waga tunazisikia. Hatuangalii rangi ya mtu, hatuangalii sijui kichwa cha mtu, hatuangalii mtu anatembeaje. Sisi tunachokiangalia ni kutimiza adhima yetu ya kupata alama tatu tu kwenye huo mchezo, na hilo jambo linakwenda kutokea. Wamezungumza kuhusiana na kocha wao anaifuatilia timu sijui hivi na hivi. Kocha wao anafuatilia timu ya Selemani Mwalimu akiwa mbele. Wote mnajua Selemani Mwalimu hayupo. Mnamjua mrithi Selemani Mwalimu hapo? Hamumjui. Huyo mtu juzi katia chuma tano hapo kwenye mechi ya kirafiki ambayo tunashinda 15, katia chuma tano. Kwenye mechi tano za kirafiki ambazo tumecheza ambazo zote tumeshinda, kafunga mabao mawili mawili kwenye hizo mechi. Kwa maana yake kwenye mechi tano kafunga mabao 10. Kwa ujumla wake huyo mtu anaingia mara tatu ya kila ambacho Selemani Mwalimu amekifanya. Tunaheshimu kila ambacho amekifanya, lakini huyu ambaye anakuja kurithi kuvaa jezi yake, maana yake anakwenda kuyafanya makubwa. Na mechi yake ya kwanza kuwaonyesha Watanzania kwamba ni bora ni mechi dhidi ya Simba. Yaani unajua akikaa anasikitika hivi analia, jamani hii mechi lini? Kwa sababu anataka waonyeshe Watanzania kwamba ana ubora wa namna gani. Kwa hiyo okay, Simba ni vinara wa ligi tunakubali. Ni timu sijui imebaki peke yake kwenye mashindano ya kimataifa tunakubali. Sijui namba ngapi kwa ubora Afrika tunakubali, lakini hayo yote yanabaki ni makarasha ya nje. Lakini tukija hapo Tanzanite kwa raha saa 10 kamili za jioni, filimbi pia, hizo stori zote zinabaki nje. Tunachokiangalia ni quality ya Fountain Gate akiwa Tanzanite kwa raha. Hakuna stori nyingine hiyo.
Na hamasa yako pengine kwa wanababati kuelekea kwenye mtanange wa kesho?